Hi. Habari yako? How are you? Habari za asubuhi. Good morning. Habari za mchana. Good afternoon. Habari za jioni. Good evening. Usiku mwema. Good night. Asante. Thanks. Niko vizuri. I am fine. Nimefurahi. I am happy. Karibu. Welcome. Tutaonana baadaye. See you later. Kwaheri. Bye. Uwe na siku njema. Have a nice day. Jina langu ni. My name is. Jina lako ni nani? What is your name? Ninatoka. I am from. Unatoka wapi? Where are you from? Ninaishi Tanzania. I live in Tanzania. Mimi ni mwanafunzi. I am a student. Mimi ni mwanafunzi. I am a student. Mimi ni mwalimu. I am a teacher. Mimi ni mwalimu. I am a teacher. Nina furaha. I am happy. Nimechoka. I am tired. Nina shughuli. I am busy. Huyu ni rafiki yangu. This is my friend. Nimeoa au nimeolewa for female. Nimeoa for male. I am married. Sina mume au sina mke. I am single. Asante. Thank you. Karibu. You're welcome. Samahani. Excuse me. Pole. Sorry. Hakuna shida. No problem. Sawa. That's okay. Tafadhali nisaidie. Please help me. Naelewa. I understand. Sielewi. I don't understand. Rudia tena. Say it again. Ongea pole pole. Speak slowly. Hiyo ni nzuri. That is good. Nzuri sana. Very good. Hiki ni nini? What is this? Yule ni nani? Who is that? Uko wapi? Where are you? Ni lini? When is it? Kwa nini uko hapa? Why are you here? Unajuaje? How do you know? Unaweza kunisaidia? Can you help me? Unazungumza Kiingereza? Do you speak English? Uko tayari? Are you ready? Ni sawa. I mean, ni sawa.
Is it okay? Nini kimetokea? What happened? Ni kiasi gani? How much is it? Ni kiasi gani? How much is it? Saa ngapi? What time is it? Saa ngapi? What time is it? Ingia. Come in or enter. Kaa chini. Sit down. Simama. Stand up. Fungua mlango. Open the door. Funga mlango. Close the door. Washa taa. Turn on the light. Zima taa. Turn off the light. Ninapika. I am cooking. Ninasafisha. I am cleaning. Ninalala. I am sleeping. Chakula kiko tayari. The food is ready. Tule. Let's eat. Nenda kulala. Go to bed. Nina njaa. I am hungry. Nina kiu. I am thirsty. Nataka maji. I want water. Nataka chakula. I want food. Chakula ni kitamu. The food is delicious. Ninapenda chai. I like tea. Ninapenda kahawa. I like coffee. Ninapenda wali. I like rice. Sipendi. I don't like it. Zaidi tafadhali. More please. Inatosha. That's enough. Inatosha. That's enough. Furahia chakula chako. Enjoy your meal. Nimeshiba. I'm full. Nataka kununua hiki. I want to buy this. Nataka kununua hiki. I want to buy this. Hiki ni kiasi gani? How much is this? Hiki ni kiasi gani? Ni ghali sana. It is too expensive. Hiyo ni nafuu. That's cheap. Ninakipenda. I like it. Sikipendi. I don't like it. Una kingine? Do you have another one? Nahitaji msaada. I need help. Naweza kulipa sasa? Can I pay now? Baki nayo chenji. Keep the change. Hizi hapa pesa. Here is the money. Ninaangalia tu. I am looking around. Asante kwa msaada wako. Thank you for your help. Asante kwa msaada wako. Thank you for your help. Huyu ni mama yangu. This is my mother. Huyu ni baba yangu. This is my father. Huyu ni kaka yangu. This is my brother. Huyu ni dada yangu. This is my sister. Huyu ni rafiki yangu.
This is my friend. Ninaipenda familia yangu. I love my family. Familia yako ikoje? How is your family? Wote wako vizuri. Everyone is fine. Nakupenda. I love you. Nipigie baadaye. Call me later. Tutaonana kesho. See you tomorrow. Uwe salama. Take care. Or be safe. Furahia. Have fun. Furahia. Have fun. Niko tayari. I am ready. Subiri kidogo. Wait a moment. Njoo nami. Come with me. Nifuate. Follow me. Hilo linavutia. That's interesting. Kweli? Really? Bila shaka. Of course. Labda baadaye. Maybe later. Nakubaliana. I agree. Sikubaliani. I don't agree. Hilo ni wazo zuri. That's a good idea. Hilo ni wazo zuri. That's a good idea. Tuanze. Let's start. Tutaonana hivi karibuni. See you soon. Tutaonana hivi karibuni. See you soon. Okay, these are family vocabulary. Mama, mother. Baba, father. Kaka, brother. Dada, sister. Mtoto, baby. Kijana, youth. Binti, daughter. Mjomba, uncle. Shangazi, auntie. Binamu, cousin. Babu, grandfather. Bibi, grandmother. Familia, family. These are foodie vocabularies. Wali, rice. Mkate, bread. Maji, water. Chai, tea. Kahawa, coffee. Maziwa, milk. Samaki, fish. Nyama, meat. Yai, egg. Ndizi, banana. Embe, mango. Chungwa, orange. Tufaha, apple. These are home vocabulary. Nyumba, house. Chumba, room. Mlango, door. Dirisha, window. Meza, table. Kiti, chair. Kitanda, bed. Jikoni, kitchen. Bafu, bathroom. Taa, light. Sakafu, floor. Ukuta, wall. Paa, roof. These are vocabulary at school.
Vocabulary at school. Misamiati shuleni. Shule, school. Mwalimu, teacher. Mwanafunzi, student. Kitabu, book. Kalamu, pen. Penseli, pencil. Karatasi, paper. Dawati, desk. Darasa, class. Somo, lesson. Kazi, task or work or a job. Mtihani, exam. Maktaba, library. Maktaba, library. These are occupations of different people. Daktari, doctor. Muuguzi, nurse. Mwalimu, teacher. Dereva, driver. Rubani, pilot. Mkulima, farmer. Mpishi, chef. Mhudumu, waiter for men, waitress for women. Polisi, police officer. Mhandisi, engineer. Msimamizi, supervisor. Fundi cherehani, tailor. Kinyozi, barber. These are transport vocabulary. Gari, car. Bus, bus. Taxi, taxi. Baiskeli, bicycle. Pikipiki, motorcycle. Treni, train. Ndege, airplane. Meli, ship. Barabara, road. Tiketi, ticket. Kituo, station. Kituo, station. Uwanja wa ndege, airport. Safari, journey. These are some animal vocabulary. Mbwa, dog. Paka, cat. Ng'ombe, cow. Mbuzi, goat. Kondoo, sheep. Farasi, horse. Kuku, chicken or a hen. Bata, duck. Ndege, bird. Samaki, fish. Simba, lion. Tembo, elephant. Tumbili, monkey. These are body parts vocabulary. Kichwa, head. Jicho, eye. Sikio, ear. Pua, nose. Mdomo, mouth. Jino, tooth. Shingo, neck. Mkono, arm. Kiganja, hand. Kidole, finger. Mguu, leg. Nyayo, foot. Nywele, hair. These are vocabulary around the, I mean, nature, I mean vocabulary around the environment. Jua, sun. Mwezi, moon. Nyota, star. Anga, sky. Wingu, cloud. Mvua, rain. Upepo, wind. Mto, river. Ziwa, lake. Bahari, sea. Mlima, mountain. Mti, a tree. Ua, flower.
These are common verbs. Let's go. Kula, eat. Kunywa, drink. Lala, sleep. Tembea, walk. Kimbia, run. Soma, read. Andika, write. Zungumza, speak. Sikiliza, listen. Fanya kazi, work. Pika, cook. Fungua, open. Funga, close. Let us go for these instructional phrases. Sikiliza kwa makini. Listen carefully. Sikiliza kwa makini. Listen carefully. Angalia hapa. Look here. Soma kwa sauti. Read loudly. Andika jina lako. Write your name. Fungua kitabu chako. Open your book. Funga kitabu chako. Close your book. Geuza ukurasa. Turn the page. Jibu swali. Answer the question. Nyanyua mkono wako. Raise your hand. Kaa chini. Sit down. Simama. Stand up. Fanyeni kazi wawili wawili. Work in pairs. Kagua jibu lako. Check your answer. Kagua jibu lako. Check your answer. Amka. Wake up. Vaa nguo. Get dressed. Nawa mikono yako. Wash your hands. Piga mswaki. Brush your teeth. Oga. Take a shower. Kula kifungua kinywa. Eat your breakfast. Kunywa maji. Drink some water. Safisha chumba chako. Clean your room. Tandika kitanda chako. Make your bed. Fungua dirisha. Open the window. Funga mlango. Close the door. Washa taa. Turn on the light. Zima taa means turn off the light. Njoo nami. Come with me. Nifuate. Follow me. Subiri hapa. Wait here. Simama hapa. Stop here. Nenda moja kwa moja. Go straight. Nenda moja kwa moja. Go straight. Geuka kushoto. Turn left. Geuka kulia. Turn right. Vuka barabara. Cross the road. Ingia. Get in. Toka. Get out. Nunua tiketi. Buy a ticket. Onyesha tiketi yako. Show your ticket. Endelea mbele. Keep moving. Endelea mbele. Keep moving. Ongea pole pole. Speak slowly. Ongea kwa uwazi. Speak clearly. Rudia baada yangu. Repeat after me. Rudia baada yangu. Repeat after me. Sema tena. Say it again. Uliza swali. Ask a question. Nijibu.
Answer me. Nieleze zaidi. Tell me more. Nisikilize. Listen to me. Nipigie simu. Call me. Tuma ujumbe. Send a message. Angalia simu yako. Check your phone. Andika. Write. Soma tena. Read again. Ingia. Come in. Nenda nje. Go outside. Harakisha. Hurry up. Punguza mwendo. Slow down. Kuwa mwangalifu. Be careful. Jaribu tena. Try again. Subiri kidogo. Wait a minute. Nisaidie. Help me. Nionyeshe. Show me. Nipe. Give it to me. Chukua muda wako. Take your time. Tuanze. Let's begin. Tumalize. Let's finish. Habari za asubuhi. Good morning. Habari za mchana. Good afternoon. Habari za jioni. Good evening. U hali gani leo? How are you today? Nimefurahi kukuona. Nice to see you. Karibu. Welcome. Uwe na siku njema. Have a good day. Tutaonana baadaye. See you later. Kwa heri. Goodbye. Uwe na weekend njema. Have a nice weekend. Weekend yako ilikuwaje? How was your weekend? Nimefurahi kukutana na wewe. I'm glad to meet you. Karibu tena. Welcome back. Karibu tena. Welcome back. Unaweza kunisaidia? Can you help me? Tafadhali nisaidie. Please help me. Nahitaji msaada. I need assistance. Unaweza kueleza? Can you explain? Unaweza kunionyesha? Can you show me? Nifanye nini? What should I do? Unaweza kurudia? Could you repeat that? Unaweza kurudia? Could you repeat that? Sielewi. I don't understand. Tafadhali ongea polepole. Please speak slowly. Unaweza kuangalia hili? Can you check this? Una muda? Do you have a moment? Naweza kuuliza swali? May I ask a question? Unamaanisha nini? What do you mean? Tuanze. Let's start. Tuendelee. Let's continue. Kazi nzuri. Good job. Umefanya vizuri. Well done. Endelea. Keep going. Nakubaliana. I agree. Hilo ni wazo zuri. That's a good idea. Hilo ni wazo zuri. That's a good idea. Tujadili. Let's discuss it. Unaweza kufanya hivyo. Tunaweza kufanya hivyo. We can do it. Tunaweza kufanya hivyo. Nitakusaidia. I will help you. Tufanye kazi pamoja. Let's work together. Asante sana. Thank you very much. Tulimaliza. We finished. Tulimaliza means we finished. Uko tayari? Are you ready? Mkutano unaanza. The meeting is starting. Tuanze. Let's begin. Mpango ni upi? What's the plan? Mwisho wa muda ni lini? What's the deadline? Mwisho wa muda ni lini? What's the deadline? Nimemaliza kazi. I completed the task. Ninaifanyia kazi. I'm working on it. Ninaifanyia kazi. I'm working on it. Inakaribia kumalizika. It is almost finished. Inakaribia kumalizika. It is almost finished. Nimetuma barua pepe. I sent the email. Angalia barua pepe yako. Check your email. Tuipitie. Let's review it. Kuna maswali? Any questions? Mkutano umeisha. The meeting is over. Mkutano umeisha. The meeting is over. Nina shughuli kwa sasa. I am busy right now. Nina muda wa ziada. I have some free time. Tafadhali subiri kidogo. Please wait a moment. Hakuna shida. No problem. Hiyo ni sahihi. That's correct. Hiyo si sahihi. That's not correct. Ninaelewa. I understand. Sijui. I don't know. Labda baadaye. Maybe later. Bila shaka. Of course. Asante. Thank you. Karibu. You are welcome. Uwe na siku njema. Have a nice day. Thank you. Let's continue. Habari za asubuhi. Good morning. Ulilala vizuri? Did you sleep well? Amka. Wake up. Jiandae. Get ready. Piga mswaki. Brush your teeth. Nawa uso wako. Wash your face. Oga. Take a shower. Vaa nguo. Get dressed. Kifungua kinywa kipo tayari. Breakfast is ready. Tule. Let's eat. Harakisha. Hurry up. Uwe na siku njema. Have a nice day. Tutaonana baadaye. See you later. Nimerudi nyumbani. I'm home. Karibu nyumbani. Welcome home. Funga mlango. Close the door.
Fungua dirisha. Open the window. Washa taa. Turn on the light. Zima taa. Turn off the light. Safisha chumba chako. Clean your room. Tandika kitanda chako. Make your bed. Nisaidie tafadhali. Help me please. Uko wapi? Where are you? Njoo hapa. Come here. Kaa chini. Sit down. Kuwa makini. Be careful. Una njaa? Are you hungry? Nina njaa. I'm hungry. Una kiu? Are you thirsty? Nina kiu. I'm thirsty. Chakula cha mchana ni nini? What's for lunch? Chakula cha mchana ni nini? What's for lunch? Chakula kipo tayari. The food is ready. Tule pamoja. Let's eat together. Nipe maji. Pass me the water. Hiki ni kitamu. This is delicious. Kula pole pole. Eat slowly. Kunywa maji. Drink some water. Nimeshiba. I'm full. Asante. Thanks. Siku yako ilikuwaje? How was your day? Ilikuwa nzuri. It was good. Unafanya nini? What are you doing? Ninasoma. I'm studying. Ninaangalia televisheni. I'm watching TV. Ninasoma kitabu. I'm reading a book. Unaweza kunisaidia? Can you help me? Bila shaka. Of course. Hakuna shida. No problem. Hiyo ni nzuri. That's great. Kweli? Really? Nimeelewa. I have understood. Hongera. Congrats. Tumechelewa. We are late. Umechoka? Are you tired? Nimechoka. I am tired. Tupumzike. Let's relax. Tupumzike. Let's relax. Zima televisheni. Turn off the TV. Funga mlango. Lock the door. Usiku mwema. Good night. Njozi tamu. Sweet dreams. Tutaonana kesho. See you tomorrow. Lala vizuri. Sleep well. Asante.
Thank you. Nyumba imetulia. The house is quiet. Nyumba imetulia. The house is quiet. Muda wa kulala. Time for bed. Muda wa kulala. Time for bed. Short phrases for beginners, verb, past tense and future tense. Kitendo, wakati uliopita na wakati ujao. Number 1, go. Nenda. Go. Nenda. I went. Nilienda. I went. Nilienda. Future, I will go. Nitaenda. I will go means nitaenda. Number 2, come. Njoo. I came. Nilikuja. I came. I will come. Nitakuja. Number 3, jump. Ruka. Niliruka. I jumped. Niliruka. I will jump. Nitaruka. Number 4, wait. Subiri. I waited. Nilisubiri. This is past. Future, nitasubiri. I will wait. Number 5, start. Anza. Nilianza. I started. Nilianza. I will start. Nitaanza. I will start. Number 6, run. Kimbia. I ran. Nilikimbia. That is past. Nitakimbia. I will run. Nitakimbia. I will run. I will run. Nitakimbia. Let us see this Swahili useful lesson for beginners. Word eat. Let us see a short Swahili phrase by using this word eat. Nataka kula. In English, I want to eat. I want to eat. Nataka kula. Number 2, go. Nataka kwenda. I want to go. Number 3, see. Ona. Nataka kuona. I want to see. Number 4, learn means jifunze. Nataka kujifunza means I want to learn. Number 5, leave means ondoka. Ondoka. Leave, ondoka. Nataka kuondoka means I want to leave. Number 6, sleep. Lala. Sleep means lala. Nataka kulala means I want to sleep. I want to sleep. Nataka kulala. Word, Swahili sentence and English sentence. Tea means chai. Nataka chai. I want tea. Number two, milk means maziwa. Nataka maziwa. I want milk. Number three, water. Nataka maji. I want water. Number four, coffee means kahawa. Nataka kahawa. I want some coffee or I want coffee. Number five, fruit. Nataka tunda. Fruit means tunda. I want a fruit. Nataka tunda. I want a fruit. Number six, food. Nataka chakula. Chakula means food. I want food. Nataka chakula. I want food. Swahili word, Swahili sentence and English sentence. Kitanda means bed. Hiki ni kitanda. This is a bed. Number two, chair, kiti. Hiki ni kiti. This is a chair. Number three, table means meza. Hii ni meza. This is a table. Number four, window, dirisha. Hili ni dirisha. In English, this is a window. Number five, door, mlango. Huu ni mlango. In English, this is a door. Number six, house, nyumba. Hii ni nyumba. In English, this is a house. Swahili phrases for beginners. Nakupenda means I love you. Asante, thank you. Nakupenda pia. I love you too. Tafadhali, please. Nisubiri, wait for me. Nimechoka, I'm tired. Pole, sorry. Uko wapi? Where are you? Nyumbani, at home. Ninakuja, I'm coming. Karibu, welcome. Niko hapa, I am here. Kazi nzuri, good job. Sijui, I don't know. Sioni, I don't see. Sihitaji, I don't need. Sina, I don't have. Sielewi, I don't understand. Nitakusaidia, I will help you. Asante, thank you. Pumzika, relax. Una uhakika? Are you sure? Ndiyo, yes.
Vyema, great. Nifuate, follow me. Tuanze, let's get started or let us start. Hujambo, how are you? Sijambo, I am fine. Asante, thank you. Tafadhali, please. Njoo hapa, come here. Nataka kwenda, I want to go. Twende, let's go. Niko tayari, I am ready. Sielewi, I don't understand. Harakisha, hurry up. Hakuna muda, there is no time. Naelewa, I understand. Nisamehe, forgive me. Chukua, take. Hii, this. Au, or, ile, that. Lakini, but. Niambie, tell me. Kabla, before you leave. Tell me before you leave. Niambie kabla hujaondoka. Kabla hujaondoka. Tell me before you leave. Nitakuja, I will come. Kukuona, to see you. Hivi punde, soon. Sawa, okay. Rafiki yangu, my friend. Rafiki yangu, my friend. Habari, hello. Rafiki yangu, my friend. Nahitaji hii, I need this. Ni nzuri, it is beautiful. Kiasi gani? How much? 2,000, 2,000. Ni nafuu, it is cheap. Naona, I see. Lakini, but. Sina pesa, I have no money or I am broke. Nahitaji punguzo, I need a discount. Hakuna punguzo, no discount. Kwa heri, goodbye. Kwa heri, bye or goodbye. Lipa, pay. Lipa hapa, pay here. Lipa hapa means pay here. Nenda, go. Nenda nyumbani means go home. Ngoja, hold on. Ngoja, hold on or wait. Njoo means come. Maybe njoo hapa means come here. Njoo hapa, come here. Or njoo nyumbani, come home. Jaribu means try. Jaribu tena means try again. Jaribu tena means try again. Pika, Cook. Pika chakula. Pika chakula means cook the food. Nunua, buy. Nunua kila kitu. Buy everything. Nunua kila kitu. Kila kitu means everything. Nunua kila kitu means buy everything. Uza means sell. Beba, carry. Ita, call. Niite, call me. Means niite, call me. Or nipigie simu. So nipigie simu means call me. Fuata, follow. Kimbia, run. Kimbia haraka. Run fast. Kimbia haraka means run fast. Kimbia haraka. Kimbia haraka means run fast. Niambie, tell me. Niambie means tell me. Nani, who. Vipi, how. Nini, what. Wapi, where. Lini, when. Wewe ni nani? Who are you? Nani anakuja? Who is coming? Nani anakuja? Who is coming? Nani anakuja? Kazi yako ni nini? What is your job? Mpango wako ni nini? What is your plan? Jina lako ni nani? What is your name? Niko wapi? Where am I? Niko wapi? Where am I? Unaenda wapi? Where are you going? Unatoka wapi? Where are you from? Where are you from? Unatoka wapi? Where are you from? Unatoka wapi? Habari. Hi. Uko sawa? Are you okay? Ndio. Yes. Vizuri. Good. Niambie. Tell me. Nakuhitaji. I need you. Leo. Today. Au kesho. Or tomorrow. Nakuhitaji wiki ijayo. Nakuhitaji wiki ijayo. I need you next week. Wiki ijayo means next week. Okay. Nina shughuli. I am busy. Nina shughuli means I am busy. Sitakuja.
I won't come. Sitakuja means I won't come. Samahani. I'm sorry. Samahani. I'm sorry. Ni sawa. It's okay. Asante. Thank you. Asante sana. Thank you very much. Thank you guys for watching this video. I appreciate, and can you please like it if you have learned something since the beginning of this video, I mean from the beginning up to now, and then share with your friends who are eager to learn the Swahili language. Don't forget to subscribe to my channel for the next lesson. See you then. Bye bye.